Sina, nataka twende hapa tumalize na hili hapa. Rais wa Young Africans Engineer Hersi yuko anazungumza na wanayanga, lakini pia mashabiki wapenda soka nchini Tanzania. Amezungumzia ishu ya Haji Manara na kusema kwamba Haji Manara sio mchezaji wa Young Africans, I mean sio msemaji wa Young Africans, ya kwamba wanamtafutia majukumu mengine ya kufanya ndani ya klabu ya Young Africans. Hili kwa upande wako umelipokeaje?
Mimi hili nilishaliona na nilishaongea. Ndio maana nawaambia watu wa Yanga, msije hata siku moja mkambeza GB 64. GB 64 anawatengenezeni klabu yenu. Huyu ni mvurugaji. Umeelewa eh? Huyu ni mvurugaji.
Kwa maana ipi GB 64? Mdau wa mpira
Ni mdau wa uchochezi, mdau wa uchochezi, sio mpira. Na Haji Manara angemvuruga hata huyu Ally Kamwe. Ally Kamwe ingefikia kipindi kwani si alitaka kujiuzulu? Si alitaka kujiuzulu Ally Kamwe. Wewe unajua sababu ni nini? Na kuna klipu zinasambaa humu, anawaambia wale wenzio wale, nyinyi msiniletee upumbavu upumbavu nyinyi, wakati mimi nazungumza mpira, nyinyi mlikuwa kwenu Mbwinde huko. We nani? Usijione mbora kwenye ardhi. Mbora ni yule ambaye ashaondoka kwenye mgongo wa ardhi, ameelekea mbele ya Allah na yuko timamu mbele ya Allah. Huyo ndio mbora. Mbora ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume yote. Wale ndio wabora kwa sababu tayari washabashiriwa pepo. Hivi ninavyokuambia wanakula nini? Wanakula shushu peponi. Sio wewe uko kwenye chini ya mgongo wa ardhi ukajiona wewe mbora kuliko mtu yoyote. Hata uwe na shingapi, hata uwe na nini, bado wewe ni mtu wa kawaida sana. Hata uwe na mamilioni 500, milioni mia ngapi, mabilioni ya fedha, ukishakufa utazikwa nazo. Hata uwe unavaa suti za aina gani, nguo za aina gani, ukifa unazikwa nazo. Kama wewe ni Muislamu, basi utavuliwa nguo zako zote za gharama. Utavishwa nguo ambayo gharama yake haizidi hata 40,000 sanda. Sasa wewe una ubora gani Sheikh mpaka waone wenzio wote hawafai? Mimi wanafundisha na kuasa. Na siongelei Simba, mimi naijenga sana Yanga, wanashindwa
unajengaje Yanga Africa?
Kwa mwana Simba mwenye akili wananiambiaga usiongee vitu vingine unawajenga hawa. Lakini mimi naujenga mpira wa Tanzania. Yanga ikipotea hakuna Simba bora pasipokuwa na Yanga bora. Tungegunduaje kwamba timu yetu haiko katika ubora sahihi kama pasipo Yanga kufanya vizuri? Tungeendelea kubweteka Sheikh. Hivi kwa mfano Simba ile misimu minne, tungeendelea kuchukua msimu wa 5, msimu wa 6, Simba tungejenga timu? Tungejenga timu. Lakini tunajenga timu kwa sababu gani? Yanga imekuja kuwa bora, imetunyang'anya vikombe. Imetufuata huku kimataifa. Tulikuwa tunawabeza Yanga kila siku. Sisi tulikuwa tunalizika sana na robo finali. Kila siku Simba robo finali, sisi tuko robo. Yanga akiongea na mbele nini, nenda huko. Wewe unachukua ubingwa ndani huku huwezi huku. Tunamcheka nani? Matokeo yake Yanga akaenda akacheza finali. Alipocheza finali tukawa tunamwambia kombe gani hilo? Kwanza ile kombe lenyewe Manara alisema la best loser. Kaja huku huku tulipo kwenye klabu bingwa. Tumeenda naye tena robo finali. Tayari hivi Simba atakuwa na mentality ya kukaa robo finali? Mentality ya Simba ni nusu finali, na kama tuko shirikisho mwaka huu sio nusu finali, tutakuwa tufike finali ili kufanya nini? Kufikia rekodi ambayo aliiweka Yanga kipindi cha karibuni, ingawa sio nyuma kwa mwaka 93 tulishacheza finali. Kwa hiyo mwaka huu sisi tunataka tuchukue.
GB 64 hapa.
Kwa mwana Simba wote, lengo na mazumuni na target yetu msimu huu sio tena nusu. Tunahitaji kombe la kafu ambalo ni kombe la nini? La shirikisho, ili heshima iwepo. Umeona? Kwa hiyo Yanga bora ndio itakosababisha Simba iwe bora. Simba ikiwa bora ndio itakosababisha Yanga iwe bora. Sasa wewe kikao usirekebishe Yanga. Kwa mfano kama hii masuala ya madeni madeni wanaodaiwa, usiporekebisha Simba naye anaweza akaja akaiga. Hivi vyote ni vilabu vya Tanzania. Si umeelewa? Kuna ndugu zetu wangapi? Wewe unawezekana kwa Simba una ndugu yako yuko Yanga. Kuna ndugu yako yuko Yanga lakini ana ndugu yake yuko wapi? Yuko Simba. Hichi alikileta nani? Nyerere. Ndio kipindi kile watu wanaishi kwenye vijiji vya ujamaa, Masai, Mngoni, si nani wote changanya changanya, Masai kamua huyu, Mkristo kamua Muislamu, watu wanaishi vagrant. Ndio maana unaona nowadays we have a peace in our country. Due to what? Julius Kambarage what? Nyerere. Kwa sababu ya kuchanganya changanya. Na hata kwenye mpira tumechanganyika hivyo hivyo.
Familia moja Simba Yanga.
Familia moja umomo kuna Simba, familia moja umomo kuna watu wa nini? Watu wa Yanga.
Hivi GB68, nataka tuende hapa. Umeona club za Simba na Young Africans. Ni timu gani nadhani itakuwa bora kuleta kombe la Afrika? I don't mean kombe la shirikisho, kombe la klabu bingwa barani Afrika. Timu gani itakuwa ya kwanza? Wewe ni mdau wa mpira, mtu unayejua football.
Timu zote mbili kama uwekezaji utakuwa mzuri. Sawa? Timu ambayo itaamua kuwekeza sasa kutoka hapa robo finali kwenda nusu, kombe la Afrika linakuja, halina muda mrefu. Sio Yanga, sio Simba.
Timu yote inaweza.
Timu yoyote. Umeelewa?
Hapo hujaongea kisha.
Timu yoyote ina uwezo wa kuleta ili kombe. Uwekezaji tu uwe mzuri, tukae kwenye uhalisia wa mpira. Na kulileta kombe sio kufanya sajili za mabilioni ya pesa. Eti ukatafute mchezaji national, sio kaleta mchezaji wa bilioni 9 na wewe kaleta mchezaji wa bilioni 9. No. Tafuta vijana wadogo energetic, uwatunze ndani ya misimu miwili mpaka mitatu, wakiwa na mwalimu huyu. Sio leo mwalimu kaja, umeanzisha project, mwalimu project haijafikia nani, tayari kafungwa kwenye dabi, umemtimua. Hatuwezi kujenga timu. Mimi nakupa mfano. Umeona ile Simba ya kina Miquissone? Simba walitengeneza project bora sana. Yaani ile project ile tunatolewa robo finali na Kaizer Chiefs, tofauti ni goli. Simba ile ilikuwa inaenda nusu finali mpaka finali. Ile timu kama ingeachwa vile vile, kwa sababu ni mistake tu, tumeenda ugenini, tumezembea. Kwa sababu target ilikuwa robo finali, watu wakawamalizika. Tumeenda kule tumeiachia timu, wachezaji wameachwa open, matokeo yake tukachezea chuma 4 South Africa. Wanakuja hapa tunawafunga wao 3-0. Tofauti ni goli. Miamba imegonga miwili, John Bocco kagongesha, Mugalu kagongesha, nafasi tumekosa nyingi mno. Lakini ile Simba ilikuwa inaenda nusu finali na ilikuwa inaenda finali. Kwa sababu ilikuwa ikimtoa Kaizer Chiefs anaenda kukutana na Wydad Casablanca. Wydad alikuwa hana uwezo wa kuzuia ule mziki kwa sababu Wydad mwenyewe ametolewa na nani? Na Kaizer Chiefs. Sasa ile timu ingebakia vile vile. Umeona ile project ile itakuwa ibaki vile vile. Chama yupo, Miquissone yupo, kwa sababu Chama yule alikuwa wa moto, Miquissone yule wa moto. Unakuja unaongezea sasa hawa kina Sako, kina Kanuti, kina Banda wanakuja kukaa nyuma yao. Umeelewa? Tayari tungepata timu iliyokuwa bora. Tulikuwa tunaenda finali na tunaenda kulichukua lile kombe. Kwa sababu kwanza National mwenyewe ambaye ndio baba wa mpira aliochukua lile kombe msimu ule, alikuwa hana uwezo wa kucheza na Simba. Yaani timu namba 1 barani Afrika alikuwa uwezo wa kucheza na Simba hana. Kaja hapa tumempiga chuma moja. Kwa sababu mara ya kwanza tulivyomfunga goli moja, aliambiwa kwamba Simba wanatumia madawa. Ingawa sasa hivi wao wanalalamika lalamika, ingawa mimi sikutaja ni timu gani ambayo inafanya nini inatumia madawa. Nimesema tu kuna klabu moja miongoni mwa hizi timu ngapi? 16, kasi yake kama wanatumia madawa ya kuongeza nguvu. Wao wamekurupuka mpaka kuna baadhi ya wachambuzi wakubwa tunawategemea nao wanakuambia oh, kuna mtu anasema Yanga wanatumia madawa. Mimi sikuhitaji Yanga wanatumia madawa. Lakini angalia ile National walikuja hapa na mbwa wakiamini kwamba ile 1-0 waliofungwa kipindi kile goli la nani? La Kagere, kwamba Simba wametumia nini? Kuna vitu wanavitumia, kuna nguvu za madawa wanazitumia. Wakaja na mbwa hapo, kama nakumbuka. Labda niwakumbushe hawa wapenzi wa Yanga na mashabiki wa Yanga wa GSM walioipenda Yanga hii kipindi cha GSM. Maana kipindi kile kilikuwa kipindi cha bakuli. Ndio nawakumbusha. Wao wenyewe ndio waliowaambia Simba na ndio waliowaambia AS Vita kwamba Simba vyumbani wanapiga mafyumu madawa. AS Vita akaja na tahadhari zote hapo. Mwishoni hadi Ibenge alizungumza, nimepewa mbinu nyingi sana za kuja kushindana na Simba. Nimeambiwa kwamba Simba hapa anifungi kihalali, lakini nimeshindwa baada ya kutoa chuma 4. National akaja na mbwa. Kuanzia airport kwenye magari ananusa nusa, anakuja ananusa nusa tu. Ananusa nusa mpaka anafika wapi? Mpaka anakuja hotelini ananusa nusa, wamekuja na vyakula yao, mapipa yao. Mwisho wa siku anaingia pale anapigwa chuma hii. Jose Luis Miquissone anatani na kulia, kushoto anapiga na kulia. Sijui umeelewa? Tunakwenda wakasema hamna kule, mnaenda kuchezea tena tano. Simba anatoka hapa anakwenda wapi? National anajua Simba akija huku tutamchezesha shere. Tunafika kule ngoma, National anashinda goli moja tena la utata. Dakika 89 Jose Luis Miquissone anapiga mashine inagonga besela. Alishanawe anamwambia refa, wewe mpira umeisha. Maliza mpira. Simba wamekuja juu wanataka kusawazisha goli. Umeelewa? National msimu ule alikuwa haiwezi Simba. Na mpaka kocha wao Pisomane Masomane aliwaambia kabisa Simba msimu anacheza fainali.
Na alivyotolewa Simba tuna Kaizer Chiefs akasema ubingwa kwangu, hakuna wa kunizuia. Alikuwa anaweza kunizuia ni nani? Ni Simba peke yake. Sasa Simba ile ndio ingebaki, ile project ile ingebakia vile vile, wakaongezewa watu wawili tu au watatu. Simba ile ilikuwa inaenda finali klabu bingwa na inaenda kuchukua lile kombe. Tukaja tukavuruga. Tukamtoa nani? Miquissone, tukamtoa na nani? Na Chama. Ndio tukaibomoa timu mpaka leo. Ndio tunajitafuta. Lakini naamini kwa Simba hii ndio itarudi Simba ile tena zaidi ya ile. Kwa sababu ile ilikuwa mpira uchezwe kwa spidi hii, watu wanakimbia, watu wana vipaji, watu wana nguvu, watu wana morali na ya kuipambania timu.
Kwa maana kwamba Fadlu David akae na wachezaji sasa.
Yaani anatakiwa atulie. Yaani viongozi wetu wanatakiwa mwalimu lolote litakalotokea, regardless, wamwache mwalimu afanye, aendeshe hii project. Sio leo unamtoa huyu unamweka huyu. Umeelewa? Sio unamtoa tena huyu unamleta tena mwalimu mwingine anaanza tena upya. Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia hata mafanikio ya Yanga ni kukaa na timu ya Yanga imeanza kutengenezwa baada ya kuja na Sodin Nabi, kukaa nusu msimu, wakamfanyia usajili akakaa misimu hii, ndio Yanga ikajengeka. Huyu jamaa anatembelea na upepo wa Nabi tu. Jamani, anatembelea na upepo wa Nabi. Sio yeye aliyotengeneza hii timu. Timu imetengenezwa na Sodin Nabi. Leo unapozungumzia baka, unapozungumzia back four, yani hao mabeki wa Yanga wa nyuma ni Nasreddine Nabi. Umeelewa? Ukija Aucho na Nasreddine Nabi. Aucho alikuwa mchezaji wa kawaida. Simba walimkataa Aucho, lakini Nabi amekuja amemtengeneza, katengeneza mifumo sahihi. Kina Mzize wote na Nasreddine Nabi. Kwa huyu Gamondi anapita na upepo wa nani? Wa Nasreddine Nabi. Lakini mtu aliyoitengeneza Yanga ni Nasreddine Nabi kwa sababu alikaa miaka miwili na nini? Na nusu. Na naamini Simba kama tutakaa na mwalimu msimu ukaisha tukapindua naye msimu, Simba itakuwa iko bora tu, iko vizuri. Kwa sababu ukiangalia hata Simba ya mwaka jana, Robertinho si alikaa nusu msimu, tulivyopindua naye msimu, Simba ilikuwa iko bora tu, tumeivuruga wenyewe.